Masikio na macho ya mashabiki wengi wa soka Tanzania na masikio na macho ya wapenzi ya wasoka wengi barani Afrika pamoja na Afrika Mashariki sasa hivi wameilekezea pale kwa Madiba South Africa, ambapo inakwenda kufanyika draw ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, katika upande wa vilabu. Ukumbuke ya kwamba draw hiyo inafanyika katika nchi ya Afrika Kusini, ambapo tutaenda kujua ni nani na nani, nani na nani ambao wanakwenda kuminyana katika hatua ya group stage katika michuano ya shirikisho barani Afrika, lakini ile ya kombe la Champions League inazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Tukumbuke ya kwamba Tanzania imepata heshima ya kipekee na imeheshimishwa kwelikweli kupitia vilabu vyake viwili. Nazungumzia Simba Sports Club, lakini pia nazungumzia Yanga Africans, wao wakiwa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Moja kati ya kitu ambacho kinazidi kuipa sifa kubwa sana Tanzania katika michuano ya kimataifa, na moja kati ya kitu ambacho kinaleta burudani ya aina yake katika soka la Tanzania. Na mpaka sasa hivi ukizungumzia soka la Tanzania ni moja kati ya ligi bora, lakini pia moja kati ya soka ambalo linatazamwa sana kutokana na yale mazuri ambayo yanazidi kufanyika katika vilabu hivi vikubwa Tanzania, Simba na Yanga, lakini vizuri ambavyo vinafanywa na shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF. Tunazungumzia draw ambayo mashabiki wa Simba na Yanga hasa hasa kwa hapa Tanzania wao wanataka kufahamu Yanga Africans anakutana na nani na Simba Sports Club anakutana na nani? Tukumbuke ya kwamba Yanga African ni muda mrefu kwelikweli hawakuingia katika hatua ya group stage. Inaelezwa miaka 25 Yanga walikuwa hawakuweza kuingia katika hatua ya group stage katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa Simba wao wameingia mara nyingi tofauti na Yanga African kutokana na kufanya vizuri katika miaka 6 mfululizo. Simba Sports Club na Yanga African ndio stori kubwa ambazo zinazungumzwa sasa hivi, na timu 16 ambazo zimefanikiwa kufuzu kwenye group stage leo ndio unakuja kuelewa kwamba huyu na huyu, huyu na huyu kundi lao ni hili hapa. Sasa poti ziko hivi. Poti 1 ipo Al Ahli ya Misri, lakini ipo Wydad Casablanca ya Morocco, Esperance de Tunis ya Tunisia pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Na poti 2 ipo Belouizdad ya Algeria, lakini Pyramid ya Misri na Petro Atletico ya Angola pamoja na Simba Sports Club. Hiyo ni poti 2. Na poti 3 wapo Dar es Salaam Young Africans, lakini pia TP Englebert Mazembe ya Congo, lakini pia Al Hilal ya Sudan pamoja na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Poti 4 wapo Etoile du Sahel ya Tunisia, Jwaneng Galaxy ya Zimbabwe, FC Nouakchott pamoja na Medeama ya Ghana. Shughuli iko hivi, na hizi ndio timu ambazo zinakwenda kupangiwa yale makundi ambayo wengi wanayasubiria kwa hamu sasa hivi, kwamba huyu mwenzake ni huyu na huyu mwenzake ni huyu. Tusubirie tuone Simba na Yanga zinadondokea upande gani, kwa sababu pressure imekuwa ni kubwa kwelikweli, pressure imekuwa moto kwelikweli, na ninaona watani wa jadi wao wanazidi kupelekeana moto huko kwamba wewe naomba sana tupangiwe kundi moja ili mradi tuonyeshane umwamba kwamba nani ni mkubwa barani Afrika. Naomba tupangiwe kundi moja ili tuonyeshe kafu kwamba wewe kwangu ni mdogo tu. Wanaambiana hivyo Simba na Yanga. Bwana sisi kama Watanzania tunazitakia heri timu zetu za Tanzania zote, Simba na Yanga, katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuke kwamba kwenye shirikisho ambapo tulikuwa tunawakilishwa mwanzoni na Azam pamoja na Singida Big Stars, hatujafanikiwa kuingiza timu yoyote katika kombe la shirikisho, lakini hii klabu bingwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kuingiza huku timu ni heshima kubwa zaidi kwa Tanzania, na hichi ambacho kimetokea. Mfuatiliaji wa Battle TV, acha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi kutokana na hiyo group stage ambayo inakwenda kupangwa muda mfupi ujao.
Tunaye Golikipa mtoto ambaye akacheza mashindano makubwa ambayo ya kutisha, Salim, afu na yule golikipa ambaye ni professional. Golikipa yote Simba anampanga. Sisi tuko vizuri.
Shughuli
yoyote nampanga pale. Sisi hatukalili. Sisi tunaingia uwanjani tunatafuta matokeo. Tukifungwa sawa, tukitoa draw sawa. Lakini matokeo yote sisi tunakubaliana nayo.
Kuna watu wamekaa wanasubiri subiri muda ufike wawacheke.
Bana watasubiri sana. Simba hii ambayo imeingia group stage. Simba hii ambayo ndio iko kwenye African Football League. Simuona taifa uwanja umefungwa wale. Kwa ajili ya wanaume wa Simba. Tarehe 20 unafungwa. Alafu tukishacheza sisi unafungwa tena.
Mashabiki wa Simba
kucheza, hamruhusiwi kucheza uwanja. Topola haruhusiwi kucheza uwanja. Watacheza huko Mwanza, huko Arusha, Chamazi. Ule uwanja mpaka sisi tumalize shughuli yetu kwanza ya kitaifa. Ndo wataingia kucheza ule uwanja.
Mashabiki wa Simba mwaka huu yeye kazi yao ni kuongea tuna kujitamba, lakini uwanjani hamna kitu. Shughuli hakuna.
Tumecheza mechi tatu za ligi, hatujafungwa mechi hata moja. Wala hatujatoa draw, tuna point 9. Sawa, wenyewe wamecheza mechi 4, wamepigwa moja. Sawa bwana. Nani bora? Nani bora?
Boli haitembei wewe.
Bora itembee utaka ili iweje? Sisi tunataka matokeo. Unataka boli itembee wafurahisha watu alafu una ball position sisi 85. Alafu umepigwa. Maana yake nini? Hakuna kitu kama hicho sasa. Sasa mnasema hamna mpira wa kumfurahisha mtu sasa. Sisi tuna mpira wa kushinda, kuisha. Wewe unataka kufurahi, tukatafute vitu vingine vya kufurahia huko.
Msimu huu una uhakika kwamba Simba inaweza ikapata taji la ligi kuu?
Taji la kwanza tushachukua. La ligi kuu tunachukua safari hii. Hamna timu ya kutuzuia. Na timu yetu hii, msemaji kwanza alisema kwamba tunaingia nusu finali kwa mpira huu ambao wa kutokuwafurahisha watu. Nyie si mnataka kufurahi, sisi tunaingia nusu finali ya kabingwa Afrika ya bila kuwafurahisha watu.
Watu wasifurahi lakini mnaenda.
Tunaenda. Vizuri kabisa.
Mbona makundi yanapangwa kesho kutwa? Na kuna uwezekano wananchi wanapiga dua mpango nao kundi moja ili ajulikane mkubwa nani, waonyeshe Afrika na Kafu kwamba Simba na Yanga mkubwa ni nani hapa kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Mwaka jana msimu kama jana wamepata pointi moja tu kwa Simba. Si ndio? Sasa timu bora ipi kati ya Simba? Unajua Simba sisi kwenye mashindano haya tumeingia mara msimu 6 tumeingia mara 4 kwenye makundi. Wao wana miaka 25. Sawa, wana miaka kipindi hicho kipanda machungwa yanatoka malimao. Sawa, una beti. Sasa hivi wana miaka 25. Na hawajaingia kwenye mashindano haya. Sasa wale ndio wanaona kitu cha ajabu sana. Yaani wanaona kitu cha ajabu wanashangaa ni kwamba tunafanyaje kwenye mashindano haya. Ndio maana kila mtu, kila msemaji wao anakwenda analopoka tu ovyo ovyo. Mashindano sio ya kulopoka lopoka. Wewe asubiri watulie. Sawa, yatapangwa makundi, tutaingia kwenye makundi. Ndio uonyeshe watu pale sasa. Pale kuna kule kote kuna timu kubwa. Hamna timu ndogo hata moja pale. Zote timu kubwa pale. Hamna, ndio maana anachojua anasema kipango na Simba. Nimemsikia msemaji wao anasema kipango na Simba ana pointi 6. Si ndio? Lakini sio kwenye mashindano haya. Sisi tunawasubiria tu. Sio wenye uzoefu mashindano haya, tumekaa kimya tunaangalia tu. Wala pressure hatuna. Si ndio umetulia leo kombea kutoka Mbeya nenda zetu kule. Mashindano makundi yakipangwa hatuna pressure. Na Yoyote aje.
Yoyote aje. Unamtaka yoyote.
Yoyote tushapiga timu kubwa. Baba, tumezipiga timu kubwa pale taifa. Kwenye mashindano haya, timu kubwa. Sisi hatuna pressure na mashindano haya.
Bwana Albert, shukrani.
Pamoja sana.
Sasa maneno ya Albert nilikuwa nikizungumza naye, unaweza kaacha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.